Una aibu? Hii nyumba ni ya kwangu wala sio ya kwenu. Tena msijichanganye kwanza kunizoea kwenye nyumba yangu. Hebu toka. Matege yale. Kwamba wewe bwanako mwenyewe namuogopa. Na huyo dawa yake iko jikoni inachemka. Pumbavu.
Samahani wifi kwa kuja asubuhi asubuhi na kutokupigia simu. Yaani sasa hivi mume wangu amebadilika sana. Yaani sio yule ambaye namjua mimi. Imefikia hatua mpaka ananipiga. Kwa hiyo nimekaa nalo moyoni. Kwa hiyo nikaamua kuja kukuambia.
Amekuwaje wa blue, wa njano, mwekundu? Mbona nichanganya? Amekuwa tofauti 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 ipi?
Wifi, yaani mwanaume wangu sasa hivi kila ninachomwambia, nikimshauri kitu, kinaingilia huku kinatokea huku. Ndio kwanza hataki hata kunisikia. Yaani sasa hivi imefikia hatua mpaka nalala nje.
Wanakuaga na doria, si ni askari yule? Au umesahau kazi yake kwamba wanakaa kituoni muda wote? Kuna fujo zingine zilikuwa zinatokea kwenye kanisa fulani jana. Walikuweko huko. Kwani hujaona?
Wifi, mimi nimekuja kukwambia ili uweze kumuita uongee naye.
Kuongea naye mimi nitaongea naye. Yule hana shida. Si unajua kichwa zezeta yule ananisikiliza mimi. Nitaongea naye. Kesi imeisha, kesi closed. Kuna lingine au jana?
Hapana, nimeshakula.
Haya, mimi kwangu pakavu hapa sijapika kitu. Kwa hiyo wewe nenda tu. Ama unataka ulale?
Hapana.
Kama unataka kulala vyumba vipo.
Wifi bwana, nitakuja kula siku nyingine.
Nataka kulala siku nyingine. Sawa, kuna chumba kina cha wageni, kuna cha hicho. Karibu.
Haya, asante.
Haya. Ila vinguo vyako hivyo hivyo. Na wewe ni mke wa mtu, unatafuta nini kwenye hivyo vinguo vyako?
Wifi bwana.
Afu kana mwili kako hivi, kamwili hivi, huku nyuma kako. Mdogo wangu naye anapenda kuchagua vitu.
Umetoka wapi sasa hizi?
Ha? Wewe unataka nitoke wapi?
Hebu nipe funguo. Nakula jeuri yako.
Eti nataka kuna jeuri yako. Nakufuata huko huko mpuzi.
Mimi nilikuwa nataka. Wewe unifanyia mambo ya kitotototo. Mimi napiga simu upokee. Natuma message ujibu. Mambo gani? Za saizi. Nakusalimia za saizi. Umekaa tu hapa unanipeana kama tembo. Hujui pesa unazokula hapa zinatokea wapi.
Wewe mwanaume, unatoka saa ngapi?
Yaani wewe unaenda kunipangia sasa.
Ha? Hata mimi si mkeo au?
Sasa unajua kabisa leo mimi siendi kazini. Alafu pia kuna simu naisubiria. Hiyo simu naisubiria inawezekana ikawa na deal fulani hivi. Lakini sina uhakika sana kama naweza nikatoka leo.
Sikia nikwambie wewe mwanaume. Kuna mambo yangu natakiwa niyafanye hapa nilipo. Sana shangaa umetoka ndani umekuja kukaa hapa, alafu ili weje? Mimi nataka nitoke babangu. Si umenielewa? Wewe cha kufanya toka, nifunge mlango na mimi nitoke.
Hebu kwanza kama kuna kitu chochote kimepungua humu ndani, sema nikupe hela uende sokoni ukafanye manunuzi yoyote ili nipumzike na mke wangu. Mbona unakuwa sina raha vipi?
Hey, eti nipumzike na mume wangu. Hivi mwanaume, unadhani nina shida sana na vihela vyako hivyo? Hapa nilipo hadi nikimpigia tu babangu ananitumia hela. Tena sio vihela vyako, ni hela. Nafanya vitu vyangu ninavyovitaka. Si umenielewa? Wewe cha kufanya toka, nifunge mlango niondoke.
Sasa kama kutoka utoke wewe peke yako umefu. Ha? Sasa wewe unafungaje mlango? Mimi nitaingiaje ndani huko?
Wewe hutaki kutoka? Mimi natoka. Sasa cha kufanya nisubirie mpaka muda ninaotaka mimi kurudi. Sije nikaona simu yako.
Ala kifupi mbona ana shida sana hawa?
Hivi mwanamke hivi imekuwa yaani akili yake fupi na mwenyewe mfupi. Yaani kila kitu kimekuwa kifupi kwake. Sasa mimi naingiaje ndani? Ngoja arudi uone.
Wewe naye mbona upokei simu? Sikia nikwambie, yule mwanaume leo yupo, kwa hiyo usije. Usije, yule mwanaume leo yupo. Aya, poa.
Ah, vipi? Umeshamaliza pilika pilika zako, si ndio?
We babu vipi? Kwenye vikoba bado hajafungua. Kwa hiyo nitaenda baadaye. Ila bado nipo nipo.
Haya basi nafungue mlango, tuingie ndani.
Nitafungua kwa muda wangu.
Basi sogea, sogea huko basi tukae tuongee. Pisikali. Wewe utaniambia nini kuelewe? Mambo mtoto mzuri.
Umekuja na fujo tena au kuna lolote jipya?
Leo sina fujo. Yaani wewe ushaanza kulibebelea. Unanihisi mimi kila nikija ni fujo. Vurugu leo hakuna mama. Nikusifie kitu. Unajua sasa hivi ushaanza kuwa mzuri. Yaani sasa hivi umeanza kuwaka. Hey, umeanza kuwa pisikali. Na sometime unaonaga muda umeme ukikatika. Naona tu mwanga wako unapita.
Ah.
Unakatiza wewe mama, wewe hatari.
We.
Ha. Sikufichi wewe ni mrembo. Yaani wewe ukienda pale hotelini pale, si unasikiaga mtu anaagiza supu na chapati? Basi wewe ndio supu. Bila wewe chapati haiye.
Kazi kweli kweli.
Unaona? Sasa ndio hivyo sasa mama. Mimi nataka nijishikishe kwako. Bana binti yako amechoka. Juzi hapa tunapiga story hapa kwamba eti binti yako sijui nini nini eti mlango umemfungia. Bora hata tulivyomwacha. Ndio nimejua madhaifu yake. Kaenda huko kalala na wanaume hawa. Wamemshindwa.
We.
Haya, mimi mbavu changa nitawezea wapi?
Kaenda kulala na wanaume wanne.
Wanne. Kuna siku alilala nao 7.
Yeah.
Sasa sijui wale wanaume sijui hawalagi.
Sasa unamweza wapi?
Ndio hapo sasa nimeshindwa. Nikasema hapa binti yako kwa sababu tunakumbuka kipindi kile nimempenda alikuwa mnene mnene. Mimi na vitu vinene ndio mali yangu. Kama kamekonda. Nikarudi kwa mama yake. Mama yake wewe bado kigoli. Yaani wewe hujatumika sana. Sasa wewe ndio hapo unabidi unilegeze.
Ehe. Ninachokiona naota ni macho yangu naongopa. Vipi mume wangu? Mbona unamshika shika mama mdogo hivyo?
Binti lako hilo. Ongea nalo mmalizane.
Sasa wewe si umeshindwa kumhudumia huyu mwanaume hapa? Niache mimi nimhudumie. We kazi yako kudanga, kadange, kaendelee kudanga. Huyu acha nimhudumie. Hebu nenda ndani kwanza.
Oya, kwa hiyo unaamua kutembea na mamangu mdogo au sio?
Mfukuze bana. Unaanza kuleta dharau.
Nenda.
Safi. Yaani hicho ndio ninachokupendeaga wewe mwanamke. Yaani umemwambia tu neno moja, toka, kasalimu amri. Sio kibogoyo tu wewe. Toka hapa. Hilo hilo limeenda hilo.
Sasa niambie sasa.
Inabidi sasa ndo niandalie maji ya kuoga. Nioge ndo nile.
Maji ya kuoga. Sawa.
Sawa.
Azizi nyonga mkalia.
Nyongo mkalia ini.
Ini.
Huyo. Hey, leo nakushona nina ugumu. Haya mama mkwe, nishampata mama mkwe sasa. Hizi mali zote za kwangu. Utaniambia nini? Nimemmiliki mama na miliki na nyumba. Dade. Kesho namfukuza mke wangu aende kwao.